Wakazi wa kijiji cha Ngare Mare, wadi ya Sosian, eneo bunge la Laikipia Kaskazini, wanakadiria hasara baada ya kikundi cha simba kuvamia mifugo wa Bwana Mathew yalipokuwa malishoni na kuwaua kondoo zaidi ya 80.
Mathew Tuumo, Lector Sharan. I'm from Sosian Ward. This is Mondumere sublocation, Ngare Mare village. Hapa sisi tumekuwa tukisumbuliwa sana na simba. Huyu mnyama simba alivamia wanyama hapa jioni. Kulikuwa na mtoto mdogo kwa wanyama. Sasa akastua mtoto na mtoto akatoroka. Hapo hapo simba akavamia mifugo. Walikuwa mifugo 80. Wote waliweza kuangamia hapo, waliweza kukuliwa na huyo simba. Huyo simba amekuwa akitishia watu, akijaribu hata kuwang'ata watu wanaopita. Na sasa hapa tunaishi na uoga na tuko na tunataka kuambia serikali wafanye kila jitihada, afadhali wakuje kwa ground wajaribu kutatua hii shida. Kwa hii boma, hili ni boma langu. Sasa mimi sina hata mbuzi moja. Tulikuwa na mbuzi 80, zote zimekuliwa.
Simba hao walivamia kondoo hao walipokuwa wanalishwa na watoto wa Bwana Mathew. Wakiongea na meza yetu ya habari, wakazi walilalamika kutelekezwa na serikali. Walilalamikia kuwa kwa muda wamekuwa wakilalamikia uvamizi wa wanyama, lakini hakuna hatua iliyochukuliwa.
Sasa talewa kore taa kira yiok lmareta lewa kimen lewa ina toki pii lewa.
Sisi kama Warani tunachukia jambo kama hilo.
Lewa amaa naa amu suam ake tenewueji ete naa neeta nkenye kuponu naar ina toki tenaa keitae apa.
Inakula wanyama na serikali imekataa kuja kuua.
Naa lewa kindim aishoo mperot uni lewa kore paake tuni serkali niker.
Tumechukizwa na hiyo jambo, tunawapatia siku 3 peke yake.
Amu kear naa yiok lmareta ina toki kuna perot naataara.
Ni jambo sisi tunaichukia kama Warani. Tunataka kuambia serikali wafanye kila jitihada, afadhali wakuje kwa ground wajaribu kutatua hii shida.
Akiongea, Bwana Mathew ameeleza kuwa wanyama pia ni hatari kwa watoto wao ambao wakati huu wa korona wanawasaidia wazazi kuwalisha, ambao wakati huu wa korona
Akiongea, Bwana Mathew ameeleza kuwa wanyama pia ni hatari kwa watoto wao.
Kaji nkarna Clara Lektasaran,
wanawasaidia wazazi kuwalisha mifugo.
Mama anasema anaitwa Clarin Lektasharan.
ata ninye meona shida. Kaji nkarna Clara Lektasaran, itodua sii ntae ena shida naa nikimpotokita ntae.
Amesema nyinyi mumeona hii shida ambayo tumewaitia.
Lowuaru oisumbuarita yiok lng'atunyo eishua dii abaki ntare tene.
Simba ndio inawasumbua na imekula mbuzi,
Eishua dii abaki nkishu.
imemaliza na hata ng'ombe,
Ketaa abaki enya naara nkera tentim.
na sasa iko karibu kula watoto ambao wanachunga ng'ombe.
Naa kiyieu niponunu aitai ilo owuaru tena tim amu keisumbuarita yiok oleng.
Tunataka mkuje mtoe simba, serikali ikuje itoe simba.
Itodua sii duo ntae shida naibung'oka naa.
Nyinyi mumeona shida ambayo boma imepata Lektasharan.
Karibu abaki enya nkerai.
Karibu hata simba ikule mtoto.
Amaa taa tenenya nkerai kaji etii?
Sasa ikula mtoto tutakuwa wapi?